Inshallah huyu mdogo wangu na yule pale pia mdogo wangu, namkaribisha maiki hapa kidogo aseme. Sasa tumetoa sauti namba 1, tunatia sauti namba 2. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza katika hadhara yetu, lakini ninaamini kuanzia kesho tutapata vitu vikubwa zaidi, tuseme insha Allah. Na ujaji wetu katika hadhara hatujapoteza. Sote tulioko katika viwanja hivi kwa mafundisho sahihi ya mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad, sasa hivi malaika wanapanda wanakwenda mbinguni. Mungu anawauliza, aina takhurujun, mnatoka wapi? Wanasema tunatoka Nachingwea katika viwanja vya Maulid. Ukitaja Maulid inakuwa shida kweli. Haya, kuna wengine hawataki maulidi, wengine wanataka, mtihani mtupu. Na wote Waislamu nao wanatukanana vile vile, uongo kweli? Mtu asiyesoma maulidi ataambiwa kafiri, anayesoma ataambiwa kafiri. Au sema inshallah, msitiane kwenye ukafiri kwa vitu vidogo vidogo. Ukitaka kumtia kwenye ukafiri, basi wewe ndio unakuwa kafiri namba moja. Kuna vitu ambavyo havimtoi mtu katika Uislamu, na sio kila jambo lazima afanye Mtume, sio kweli. Yaani kila tunachofanya kama Mtume hajafanya tunaenda motoni, sio kweli. Sio kweli kabisa, sio kweli kabisa. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniambia, nyi wahadhiri mtakwenda motoni nye. Nikamuuliza kwa nini? Mnahubiri Biblia wakati Mtume hajahubiri kwa Biblia. Mtume kasoma Qur'ani na hadithi, nye Biblia mmepata wapi? Nikamuuliza, bwana, unayo simu kidogo nimpigie rafiki yangu? Kaambia ipo bwana, haina vocha. Nikamwambia na wewe unakwenda motoni. Kwa nini unatumia simu wakati Mtume hajatumia? Sasa kuna vitu vya kuvitazama, sio kila ambacho hajafanya Mtume sio tukifanya motoni. Basi tutaingia motoni wote. Maana Mtume msikitini hakuweka feni, wewe unaweka. Mtume hakuweka maspika, wewe unaweka. Mtume hakutumia maiki, wewe utatumia. Tusome jamani, yajuzu taghyiri al-ahkami bitaghyiri al-azmani wal amkani. Ipo sheria katika fiqh, eh? Kwa hiyo tusome. Na Mtume anasema, Mtume ujue kauna mbali, anasema man lam yata'allam fi sigharihi yat'abu fi kibarihi, asiyesoma dini utotoni itampa shida ukubwani. Mtume alisema maneno hayo, asiyesoma dini utotoni akitaka kuisomea ukubwani itampa shida. Ndo msikitini ataingia na viatu. Akiulizwa nini, nayo hadithi Mtume kaswali na viatu, kitandani analala bila viatu. Kwa nini? Dini kaijulia ukubwani. Ukijulia ukubwani inakuwa shida. Mtu akisoma Bulughul Marami shehe Nachingwea mzima huyo, hadithi yake moja tu, lakini Nachingwea nzima itapata habari kwamba kuna mtu kidume anaswali na viatu huko. Dr. Sule nakumbuka Mocímboa tulikutana na watu wanaswali na viatu alafu wabishi kweli kweli. Tulifanya nao mjadala. Maana sisi tuko vizuri, ujue usituone kama mbumbumbu sana. Labda akili yako ikakupa sisi tunajua Biblia tu. Si vichwa vyetu vina nafsi tatu. Huku kuliani kuna Qur'ani na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad.
Ukitaka kusoma mambo Qur'ani na hadithi, sisi tunafanya nywi, tunakwambia Qur'ani ina juzuu 30, ina sura 114, ina aya 6236, ina maneno 76,440, ina herufi 322,373. Ukija Biblia na historia, sisi tunaweka upande wa kushoto nywi. Ukisema mimi ni Msabato, tutakwambia dhehebu lako limeanzishwa na mwanamke anaitwa Ellen Gabriel White mnamo mwaka 1845 siku ya Jumamosi katika jiji la Michigani katika nchi ya Marekani. Ukisema unataka dunia, si tunafunua kati. Dunia yote tumeiweka kati. Ukitaka Yanga, ukitaka Simba, mimi siangalii mpira wa Tanzania. Yaani mimi icheze Simba sitazamagi mpira hata siku moja. Nimetizama siku moja Simba na Mbeya City, mimi siku ile ndo nikaacha mpira. Kichuya kakaa mbele kama imamu anasubiri kuswalisha, alafu kapigiwa mpira, yuko peke yake kafunga, refa anasema goli. Nikazima na TV hapo hapo.
Yanga wewe toka hapa. Kumbe Yanga mko wengi.
Nikasema siangalii tena mpira, sitaki kabisa. Yaani marefanye kwa kuibeba timu fulani, nikakataa. Sasa tuko sawa kila idara. Wewe ukisema unakuja kilugha, sisi tutakwambia neno Allah ili unalijua. Allah asili yake aliha ya alahu taallaha ilahun fasida fihi al litafkhimi wa ta'dhimi faswara al ilahun thumma utifatil amza bi'adami ihtiyajiha faswara allahun thumma udghimatul lamu fil lami faswara Allahu. Tuko sawa? Sasa dini ya Uislamu ni moja hii. Moja. Kesho tutachimba zaidi tuseme inshallah. Usiwe haya ninayokuambia uyahifadhi. Usiwe kama mtu mmoja akaja kwenye dua, jamani mimi nikilala wanga wananiwangia kweli kweli. Akaambiwa basi tatizo limeisha, dua hii hapa. Alivyokuwa mjinga wa akili, ile dua akaenda ukutani wa kitanda chake ndo akaiandika baada ya kuihifadhi. Anakuja usiku anasoma, alafu ndo analala. Kama miezi 6 anaenda anasoma, analala. Kashafanya mazoea. Basi kuna siku kaja kachoka kweli kweli. Alipofika pale akatazama, akamwambia Mungu kama kawaida bwana, afu akaenda kulala. Kesho tutakula vitu zaidi, tuseme inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.